Jitihada zenu za kutaka kujifunza na kukuza ujuzi wenu kupitia mpango wa mafunzo huu wa SIP, ambapo SIP kama alivyoeleza registrar, keywords pale ni structured, kwamba inaratibiwa, ina mwongozo ama ina guideline. Naamini kuwa mmepata fursa ya kujifunza masuala muhimu ambayo ni msingi wa uhandisi wenye mafanikio. Mmejifunza kuhusu mpango wa SIP, umuhimu wa ufahamu wa hisia kama mlivyo zilizokuwepo kwenye mada ambayo ni emotional intelligence, tabia, mwenendo na mtazamo katika kufikia mafanikio, na pia masuala ya uhalifu ikiwa ni pamoja na ufisadi. Kiri mmepata masomo haya. Pia mmejifunza kuhusu sheria ya Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB Act, maadili ya uhandisi na kanuni za utendaji kazi, pia taratibu za usajili na ERB Management Information System. Pia mmepata ufahamu kuhusu fursa za ajira zinazoratibiwa na TAESA pamoja na masuala ya sera za jinsia na ukandamizaji wa kijinsia makazini. Hivyo basi, nawaasa mzingatie yote mliofundishwa katika semina hii elekezi, na kila somo lililojumuishwa linachangia katika kujenga msingi imara wa safari hii ya kuelekea kuwa professional engineer, lakini vile vile katika kazi zenu za baadaye. Kuwa na ufahamu wa hisia, kudumisha tabia njema na mtazamo chanya na kufuata maadili ya kitaalamu ni mambo muhimu kwa mafanikio yetu, na hasa katika hii safari ambayo tunaelekea kwenda kuwa professional engineers. Kwa sababu kama tulivyomsikia msajili akisema kwamba takwimu zinaonyesha kwamba bado idadi ya mainjinia, uhitaji wa mainjinia nchini bado ni mdogo. Kwa hiyo jinsi mtakavyojitahidi kufikia kiwango kile na mkasajiliwa kuwa ma professional engineer, ina maana kwamba tunasaidia katika kuongeza kile kiwango kinachotakiwa cha nchi. Tunalinganisha idadi ya wahandisi na population ya nchi, huwa kuna kiwango ambacho huwa kinatakiwa.
Mimi jina langu naitwa Engineer Bernard Kavishe, ni msajili wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Katika siku tatu hizi tumefanya mambo mengi. Yaani tumeua ndege wanne kwa jiwe moja. Kwanza tumetimiza miaka 21 ya mpango wetu wa SIP. SIP ni mpango ule wa kuwapa uzoefu wale wahandisi wanaotoka shule kabla hawajaaminiwa, kabla hawajaachiwa kusimamia kazi wenyewe, lazima wasimamiwe kwa miaka 3. Mpango huu umekuwa mafanikio toka mwaka 2003, sasa hivi una miaka 21. Lakini vile vile katika siku hizi tatu tumeanzisha miradi miwili. Kuna mradi ambao tumepewa msaada na serikali ya Norway ambao unanufaisha serikali zote mbili, Zanzibar na bara. Unajua Zanzibar napo kuna bodi, lakini safari hii tumeshirikiana, tumepokea msaada ule, lakini vile vile chama cha wanawake wahandisi wamepewa majukumu katika msaada ule kwa ajili ya kuendeleza masomo ya sayansi. Lakini tumefanya pia mafunzo kwa wale ambao ni wanufaika. Tumefanya mafunzo kwa watu karibu 500, wale walio kwenye mradi na ambao hata hawapo kwenye mradi. Kuna wengine wamedandia, wamepata lift ya mradi kwa kupata mafunzo haya. Lakini vile vile ilikuwa ni muda wetu wa kushukuru wadau, kwa sababu SIP bila wadau haiendi. Lazima tupate wale wanaowapa sehemu za kufanyia kazi, na kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kufanya kwa kimombo inaitwa stakeholder engagement, kuchakata wadau, kuwashirikisha wadau kwa ajili ya kuwashukuru na kuwaomba tena.
Na tumepata kwa msaada wenu pia tumepata kujipambanua na kuonekana na kuonyesha ni kitu gani serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kwa wananchi wake, na kwa namna hiyo tutaendelea kupata uungwaji mkono wa serikali, lakini vile vile kuonyesha wananchi ni nini tunafanya katika maisha ya watoto wao na maisha ya taifa kwa ujumla.
Naitwa Mhandisi Nancy Mduma, kikazi ni mwadhiri msaidizi katika Chuo cha Maji, lakini pia ni katibu wa Taasisi ya Wahandisi Tanzania kitengo cha wanawake. Na cha kwanza niwapongeze sana Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB kwa maadhimisho haya muhimu ya miaka 21 ya program hii ya SIP, ambayo kama mnufaika wa program hii kwa mwaka 2018 mpaka 21 ni programu ambayo imekuwa na umuhimu mkubwa sana kwa wahandisi au ambao wanakuwa wanatoka chuo, yani graduate engineers. Sasa wanapitia mafunzo maalum ya kitaaluma ili sasa watoke kuwa graduate engineers na waweze kwenda kuwa professional engineers, yani wahandisi ambao wana ujuzi. Kwa hiyo binafsi nimefaidika sana na programu hii, ambapo moja ya faida ni pamoja na ujuzi wa kitaaluma katika sekta ya uhandisi, ambao kupitia mafunzo haya mtu unatoka ukiwa competent, ukiwa na ujuzi mkubwa kwamba unaweza ukaenda nje na ukashiriki katika miradi mbalimbali ya kujenga taifa, lakini pia ujuzi binafsi kwamba kuna mengine unaweza ukatoka nayo na ukawa na faida kubwa kwako kwa shughuli nyingine ambazo unaenda kuzifanya huko nje. Na zaidi ya yote unajenga mtandao ambao ni muhimu, mtandao wa kikazi. Kama mnavyofahamu, your network is your net worth, na kama hauna network ambayo ni sahihi, basi hauwezi ukafika mbali.